Tuko na Simon Mwapagata au wengi wanapenda kumzoea kwa jina la Caplado. Bwana, mambo vipi?
Bana poa, nashukuru Mungu.
Tunajisikiaje leo kuwepo hapa katika tuzo za Jully Tax, kijana wake kuweza kumwandalia tuzo na leo kaipokea kama vile tumevyoona. Kwako wewe inakupa picha gani?
Of course, mimi kwa career yangu kwenye industry naona ni vile vitu ambavyo huwa nataka kuviona vinafanyika, kwa sababu kwenye industry tumegawanyika kwenye makundi mengi, na kila msanii ambaye unamuona yuko Tanzania aidha amefanikiwa, yuko kwenye mafanikio ya kati, alisaidiwa. Kukumbuka kwamba nani alikupa support ni kitu kikubwa sana, lakini pia imefika time tuanze kuangalia malegendary ambao walikuwa wanatumia akili nyingi kuliko sisi sasa hivi ambavyo tunafanya vitu vingi, vipo, teknolojia imekuwa. Tuwakumbuke japo kidogo, wana wao waweze kufeel proud. Na umeona Jully Tax alikuwa analia muda wote, kulia kule ni yuko emotional kwamba anaamini kwamba amefanya vitu vikubwa, lakini hakuna support, hakuna mtu anayejua, kwa hiyo lazima yume. Kwa hiyo mimi kwa kitu ambacho amekifanya Wilson, naona amefanya jambo jema sana kwa faida za industry. Yes, yeah.
Tumeweza kumsikia Jully Tax akizungumza kuwa Papa Z wameweza kumdhulumu pesa yake na kumsababisha kurudi nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao umefanya project kubwa na Kwetu Studio. Nafikiri ile project ilikuwa ni ya Papa Z. Wewe kama ulikuwa Papa Z unazungumziaje ile?
Labda niseme Papa Z, akati kampuni inaanza kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna management nyingine, na Jully Tax alifanya biashara na ile management ya kwanza. Ilivyokuja management ambayo ilikuwa iko chini yangu, hatukuwahi kufanya biashara na Jully Tax, na sisi tulikwenda kuirenew upya kampuni. Kwa maana hiyo yale madeni ambayo yalikuwa yanadaiwa na kampuni siku za mwanzo pale, sisi tuliondoka na brand tu ya Papa Z, lakini management, capitals, the way strategic plan za uendeshaji wa kampuni vilikuwa ni vitu vingine. Kwa hiyo Jully Tax hakudhulumiwa, ila anachoweza kuelewa baada ya sasa nilifuatilia ni kwamba kampuni ilifilisika, Jully Tax alikuwa hajalipwa pesa, lakini alikuwa na mandate ya kusema nipeni kazi zangu nikauze sehemu nyingine. Yes.
Okay, kwa hiyo Papa Z bado ipo.
Papa Z ina exist, na kikubwa ambacho kilipelekea labda Papa Z ikawa imesimama ni kutokana na situation ambayo ilikuwa inaendelea kwenye film industry, umeelewa? Na mimi nikiwa mmoja kati ya wakurugenzi, lakini pia ni mwanaharakati wa sinema. Kwa hiyo niliamua sasa nikasema kampuni itulie, capital kama ipo iweze kutunzwa, tukaangalie tunaenda kupambanaje kurudisha soko la movie. La kushukuru Mungu ni kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, especially kuishawishi serikali na kuweza kufanya mabadiliko ya sheria ambazo zilikuwa ziko weak, na namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ametusainia tayari hizo sheria. COSOTA wamepata nguvu, kanuni zimetengenezwa, mabadiliko ndani ya bodi ya filamu, na hata hivi sasa hivi tunategemea around tarehe 18 19 tunakwenda kufanya miaka 4 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mafanikio ya tasnia ya filamu Tanzania. Kumpongeza, lakini pia kuwaambia wananchi wote wajue kwamba sheria zimebadilika, wasimamizi wamepewa makali zaidi, na kwamba industry imesharudi, kwa sababu industry kwa haiwezi kurudi bila kuwa na policy ambayo inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri Papa Z itarudi pia mtaani.
Okay, unamsikia Caplado bado anazidi kuongea kuhusu issue ya Papa Z, kuhusu issue za Jully Tax na Papa Z na vitu vingi bado vinaendelea, lakini bro, kwa sasa kama kuna kimya kimya, na hapa katikati nimekuwa nikikuona ukiwepo Mwanza sana, kuna kipi kinapikwa au kuna nini ambacho kinaendelea?
Of course mimi sijai kupoa. Kwanza watu wanatakiwa wajue, na najua wanajua, na ndio maana huwa nategemea hata waandishi wa habari wenye akili nyingi sana ndo wanaweza kunifuata kunioji, kwa sababu kama ubongo wako haujakomaa huwezi kufanya interviews na mimi, kwa sababu najijua na wanajua nikoje. Kwa hiyo nakupongeza kwa kuthubutu kuniomba japo tuzungumze, lakini kila unaponiona nipo kwa sababu ya watu wa jamii yangu. Yaani ukiniona niko Mwanza naipigania jamii yangu, ukiniona niko Dodoma naipigania jamii yangu.
Na ndio maana kuna vitu vingi sana vimefanyika hapa ambapo pia siwezi kusubiri au kusema nitegemee watu waje waseme bana tunamshukuru Rado alitufanyia 1 2 3 industry imefanikiwa. Mimi I don't care, I don't even bother. Nafanya vile ambavyo naamini, sivunji katiba ya nchi na sheria za nchi, lakini kwa kuipigania jamii yangu. Mimi sio mtu wa kupenda sana sifa sifa za kusifiwa. Napenda nifanye vitu vionekane, visaidie wengi, kesho yangu mimi anaijua Mungu. Kwa hiyo I'm okay.
Okay. Chochote ambacho unachoweza kusema na TZ Time Online TV tunakusikia.
Napenda niwaambie tu labda wadau wa sinema Tanzania kwamba tunaomba sasa watupokee upya, lakini napenda niwaambie wasanii wa Tanzania, producers ambao wanatengeneza movie, directors na watu wengine ambao wako kwenye tasnia ya filamu, muda wa kupiga story umekwisha, waingie mtaani wakafanya kazi. Njia, mazingira ya kufanya kazi yamesharekebishwa, yameimarishwa, yameboreshwa maradufu na rais wetu mpendwa. Kwa hiyo watu wafanye kazi nzuri sasa, waache maneno mengi, kwa sababu kama equipments, kamera zipo, vifaa kwa maana ya vyenye ubora vipo. Kwa hiyo wakafanya kazi na wananchi, na waomba sasa waanze kusubiria jinsi ya kuangalia sinema nzuri kutoka kwenye industry yetu ya Tanzania. Yeah.
Shukran sana bwana, tulikuwa na Capt Rado na umemsikiliza mengi alikuwa akiongea kupitia TZ Time Online TV. Bwana, usisahau kusubscribe, like na comment ili kuweza kupata stori kali na za kijanja kama hizi. Shukran sana bro.
Hamna shida, karibu.
Okay, poa poa.